Tusukumizane.
Sasa si wako nyumbani leo?
Godi Yanga umefika Kigoma, uko Lake Tanganyika, kijiji kinakusikiliza.
Kiboko ya madunduka. Bwana wewe. Lake Tanganyika ina mambo mengi kweli kweli. Yani unapoambiwa Lake Tanganyika manake ni ziwa Tanganyika. Tumekuja Tanganyika, Kigoma. Kigoma kuna mambo mengi mazuri. Lakini moja kati ya jambo la uongo ambalo linaendelea hapa ambalo tumeonana nalo sisi ni hawa mashujaa kujiita magorila wakati gorila Tanzania hayupo. Wewe unajua kama gorila hayupo Tanzania?
Nijuze,
Yaani gorila anapatikana kwenye misitu mikubwa mizito kama misitu ya Kongo huko, misitu ya Amazon huko ndo anapatikana gorila. Wameishushia heshima nchi yetu hawa mashujaa kuchukua gorila kwenda kumweka kwenye nembo ya klabu yao. Na
kwani gorila na tofauti gani na sokwe?
sokwe na gorila ni tofauti. Sokwe, gorila ni linyama likubwa hivi lina muonekano kama wa sokwe, lakini ukubwa wake ni kama pilipili hoho, kwa sababu ana umbo kubwa alafu ubongo mdogo. Yani ndani hamna kitu, haiko sawa. Yani gorila ubongo wake ni mdogo kabisa.
Kwani kama mashujaa amemaanisha hivyo
Sokwe, nisikilize, sokwe ni mnyama ambaye ni mdogo kwa umbo, sio mkubwa, lakini ndo mnyama pekee ambaye yani ana 98% na ubinadamu yani vinaendana, ni 98.5% kasoro 1.5% kukamilika kuwa mwanadamu. Yani sokwe ubongo wake umbo ndogo, lakini ana ubongo mkubwa na ana akili nyingi. Gorila, unamwona gorila kama gorila, pamoja na ukubwa wa gorila, pamoja na ukubwa wa gorila kama pilipili hoho. Yani wewe hata ukikutana naye sasa hivi gorila hapa na hapa, kwa sababu anakuogopa, anaanza na mikwala.
Kweli kabisa.
Yani huo ndio mkwala wa gorila.
Wananchi
Yani wananchi, tujipige kama gorila. Umeona bwana? Yani anakuwa na umbo kubwa, ana mikwala. Lakini sokwe ana uwezo wa kuchukua jiwe, anajua silaha kwamba hili jiwe, hii bakola nikulapue. Tunataka tuwaambie yule mnyama walomweka kwenye jezi yao wambadilishe. Kigoma hapa kuna sokwe wapo kwenye Lake Tanganyika, ukiingia huko kwenye mbuga unaenda kwa Gombe ipo.
Gombe na kweli kweli kweli, Gombe hiyo mjomba, Gombe mjomba hiyo
Wana Kigoma hawa wanatakiwa watambe kwamba kuna mbuga za wanyama hapa inaitwa Gombe, waende wakamwangalie sokwe, sio gorila. Kwa hiyo mashujaa watangaze kwanza sokwe sio gorila, na kwa sababu hawana adabu na sisi ndo wananchi, adhabu ya kwanza ni kuwalapua makofi hapa
kweli kabisa, leo hiyo kweli kabisa.
hapa.
Wananchi, wananchi moja hiyo.
Nakupa hii, ushasikia nalinga kamze mpili na Yanga ina watu, na Yanga ina mashujaa, na Yanga ina watu, Azamu wana nizamu kamsinga tu.
Na Yanga inawaka, Alinga kamze mpili na Yanga inawaka, nalinga kamze mpili na nalinga kama
Umesikia sasa hiyo? Kwenye hilo songi mbele yake mashujaa hawana nizamu, kamshika chuchu mai wetu.
godi godi godi.
Kwenye hilo songi kuna kipande kinasema mashujaa hana nizamu, kamshika chuchu mai wetu.
Kamshika. Ni kweli hiyo, ni kweli hiyo.
Kaja Kolo hapa kashindwa kupata matokeo. Kolo ni mai wetu, Madunduka ni mai wetu, kampapasa mai wetu.
Yaani kwamba kampapasa
Leo tunataka turudishe kisasi. Kolo tumwambie huu uwanja unatakiwa upate matokeo ya pointi 3 ili ukaribie kutangaza ubingwa. Leo tunamkanda mashujaa, mgoni wetu, yani tumemfumania.
kama mgoni wenu.
Leo kuna fumanizi hapa. Ulimshikaje shikaje Dunduka? Ulimpapasa papasa vipi Kolo? Yanga hiyo wajeuri kweli kweli. Tukisema Yanga mnasema wajeuri kweli kweli.
Kweli mjomba, bingwa
Yanga
wajeuri kweli kweli, wajeuri kweli kweli, wajeuri kweli kweli.
Yanga sisi hao.
Tunamdigura leo, mjomba, tunamdigura leo
Bwana, baada ya mechi niulize ninachokwambia. Hawa wamekufa goli tatu hizo chache, lakini tunapiga chuma mbili kuendelea.
Kuendelea
Weka mkeka wako, sambaza upendo, chuma mbili kuendelea.
imeisha hiyo mwanangu,
Mashujaa anampiga chuma mbili kuendelea.
hiyo imeisha mwanangu, hiyo mimi nakubali.
Eti mnatuambia hawa wanajeshi hawa wamekutana na raia leo.
Wanasema wananchi wanajeshi ndio wananchi hao.
Napiga, yani napiga mjeda leo hapa.
Leo vita ya jeshi na wananchi. Wanangu lazima walie. Tutaona leo nani mshindi kati ya wananchi.
Kudadadeki. Maliza na Chibindu hapa.
Bwana, mwanangu Chibigo waziri wa maji.